Sigati ni afisa elimu watu wazima mkoa wa Katavi, nafanya kazi kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa idara ya elimu. Mwezi Novemba, mwezi wa 11, huwa tunawatafuta wale wanafunzi ambao wameacha shule. Tunawatafuta kwa kupitia njia gani? Tunawatafuta kwa kupitia shuleni kwa walimu wakuu na wakuu wa shule, watupe orodha ya wanafunzi wote ambao walikatiza nini masomo. Tukishapata orodha ya wale wanafunzi, tunawatumia watendaji wa vijiji na kata, kwa sababu ndio wanaofahamu wale watoto, kuwatafuta ili wapatikane wako sehemu gani, tujue wanaendelea na nini, ili tufanye nini, turejeshe shuleni. Sasa changamoto ambayo tunakutana nayo, unaweza ukakuta mwanafunzi alikatiza masomo akahama, hayupo. Mwanafunzi amekatiza masomo tayari ameshaolewa, mwingine alikuwa mjamzito, ameolewa, ameendelea na maisha mengine, huwezi kumrudisha shuleni. Changamoto tunakutana nazo kama hizo. Lakini pia na hali ngumu ya maisha, mwingine hana mtu wa kuweza kumwachia mtoto ili aendelee kufanya nini na masomo, atamwachia nani mtoto aende shuleni? Unakuta mzazi wake anasema, sasa mimi mtoto atamwacha na nani? Mimi na shughuli zangu, naenda shambani, nafanya biashara, nafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta wanakosa walezi kwa ajili ya kuangalizia nini? Kuangalizia watoto. Lakini kingine, hata watoto wenyewe wanakuwa wameshakata tamaa, ameshindwa ile awamu ya kwanza alipoenda shule kusoma, kutokana na changamoto alizokumbana nazo, ameshaathirika kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tena mtu ameshakaa mtaani miaka miwili, mwaka mmoja, ameshajichanganya huko, labda anafanya ujasiriamali, labda anafanya si shughuli gani, kumtoa tena kule kumrudisha kwenye mfumo rasmi shuleni inakuwa ni nini? Inakuwa ni changamoto. Lakini kitu kingine kinachowarudisha nyuma wasichana kurudi shuleni ni si mapokeo, niseme kama unyanyapaa, mapokeo yani kwa wanafunzi wenzao, kwa sababu anatakiwa arudi shule ile ambayo amekatiza masomo.
Kutengwa, ubaguzi.
Ehe. Kwa hiyo anaona akirudi pale shuleni na wanajua yule alijifungua ana mtoto, wakati kuna wenzake ambao wako fresh ambao hawana nini, hawana watoto. Kwa hiyo hii nayo kama inakuwa ni changamoto kwao kumjenga, yani mpaka yani umweke sawa kwamba bwana rudi shuleni utakuwa kama wanafunzi wengine, utasoma vizuri na vitu kama hivyo, kidogo inatumia nini, inatumia ugumu. Lakini hata wazazi pia hawajawa bado na mwitikio mzuri kwa ajili ya kuwarejesha watoto wao ambao wamepata changamoto mbalimbali kurudi wapi? Kurudi shuleni. Kwa hiyo fursa ya kurudi shuleni ipo, inatangazwa kupitia shuleni, watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, waratibu elimu kata ndio wale wanafanya hizo kazi kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Disemba kwa ajili ya kuwabaini hao. Tunawabaini kupitia shuleni, orodha tunaipata, lakini hao watoto kuwapata sasa kuwarudisha shuleni inakuwa ni nini? Ni changamoto. Ikiwa ndio tunaendelea kupambana, kwa sababu mwanzo tulipoanza sivyo sasa hivi ambapo tunaendelea. Mwanzo wakati tunaanza tulikuwa na watoto wachache sana na tulikuwa na kituo kimoja tu, walikuwa watoto takriban kama 25 30 wanajiandikisha, lakini kwenye mahudhurio wanako bado panakuwa na mpaka unakuta muda wa kufika kufanya mtihani wengine wameshafanya nini?
Wangapi?
Wamesha drop. Lakini sasa hivi at least tunasogea mpaka tumefika watoto 70 na
Juhudi gani sasa ambazo mnazifanya ili kuendelea kuboresha zaidi na kudahili wanafunzi wengi ili kuweza kufikia katika mpango mpya kuwarejesha masomoni wanafunzi waliopata mimba mkoani Katavi?
sasa hivi tumeweka mikakati kama azimio kwamba tunataka kila halmashauri iwe na kituo cha hao wanafunzi wasichana, hicho cha SEQUIP. Sasa hivi kwamba tuna vituo vitatu, lakini sasa hivi tunataka kila halmashauri iwe na vituo. Kwa hiyo kule halmashauri tuna watu wenye vitengo vya idara ya elimu watu wazima. Tumeshawaelekeza na tumeshawapa maazimio, na tulikuwa tunakaa nao mwezi uliopita, mwezi wa 8, na tukawekeana maazimio kabisa, jamani, mwezi Januari tunataka kila mtu ahakikishe ana kituo cha wasichana ambao wanarudi wapi? Shuleni. Kwa sababu ili kituo kianzishwe, kiitoe mwalimu, kinatakiwa kiwe na wanafunzi kuanzia 50. Sasa unakuta mtu anapata wanafunzi labda 5, 6, tunashindwa kuweka kituo kwa sababu ni wakuwa wachache. Tunasema basi kama ni wachache tuwasogeze waje mjini, changamoto ataishi wapi? Kumtoa mtoto Mlele kumleta hapa utamweka wapi? Shule ipo, kituo kipo cha kusoma, walimu wapo, lakini changamoto inakuwa ni nini? Mahali pa kukaa. Mwenye ndugu labda anaweza akakaa akasoma. Kwa hiyo tukasema basi kila mmoja wetu ajitahidi ahakikishe anakuwa na wanafunzi kuanzia 50, tuweke kituo katika kila halmashauri.